Nadhani kwa sasa tunachoomba ni kitu kimoja tu, dirisha hili walitumie kuboresha timu yao. Hatutaki baada ya msimu kuanza kusikia marefali wanawapendelea Yanga, TFF iko chini ya Yanga, Wallace Karia anapendelea Yanga, GSM anaharibu ligi. Hizi mambo hatutaki kuzisikiliza. Mwarabu si katuambia safari anakwenda kimya kimya, hataki maneno, hataki mazungumzo, anaweka fedha. Na kweli tumeona fedha zake anazoziweka. Nadhani mbali na hizi na hawa wachezaji wetu ambao tumetambulishiwa watatu kwa mpigo, hawa wawili wanaokwenda kutambulisha sasa hivi kwenye klabu ya Yanga, kuna watu wanatafuta sura zao pa kwenda kuzipeleka, kwa sababu cha kwanza kabisa ni kipenzi cha watu wote Afrika na ni mchezaji ambaye anayependwa sana kwenye bara la Afrika na ndio mchezaji ambaye kwa sasa hivi ukiangalia kwenye hizi timu mbili zilizokuwa katika nchi yetu, kati ya Simba na Yanga, kila mmoja amemtolea macho.
Na
Wenzetu wamekwenda kuonana na dada yake, sisi tumekwenda kukutana na mama yake. Sasa itajulikana kati ya dada na mama nani ambaye atakayemamulia maisha mtoto wake.
wanasema kwamba kwa maingizo mapya yaliyoingia pale Msimbazi na maingizo mapya ambayo yameingia katika klabu ya Young Africans kwamba
Hii timu ya Yanga kwa sasa inatengenezwa Yanga nyingine ya misimu mitano. Tulikuwa na malengo ya kuchukua ubingwa back to back mara 10, tumetimiza mara 5.
Bado mara tano.
Wachezaji ambao tuliwatumia ndani ya misimu mitano, kuna baadhi wamepata injury, kuna baadhi wamechoka na kuna baadhi wengine wameshindwa kuendelea na mfumo mzuri wa klabu yetu kutokana na sababu za hapa na pale. Ni kweli kwa sasa hivi sisi tunaamua kuingiza maingizo mapya, lengo na mazumuni, tunaanza kuitengeneza timu yetu mpya ambayo itakwenda kutogea mataji back to back mfululizo mara 5 tena kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo wanazungumza sisi tunajenga timu, hawadanganyi, wako sahihi. Ila ujengaji wetu wa timu tofauti na wao. Sisi hatuzoizoi, sisi hatumuokoti mtu yoyote. Anayekuja kwenye kucheza katika klabu ya Yanga, maana yake tumemfuatilia, tumemjua kuanzia yeye mwenyewe, nyota yake na ana vinasaba vya kucheza klabu hii ya Yanga. Huwezi kuja kuvaa jezi ya kijani na njano kama nyota yako wewe haina vinasaba na timu yetu. Lazima ukae mbali. Unaweza ukamleta mtu hapa anavaa jezi nyekundu na nyeupe, mwisho wa siku kumbe baba nyota yake ipo kwenye nyekundu na nyeupe. Akivaa kijani na njano linakuwa zwazwa la kwenda. Ukilipanga kushoto haliendi, ukileta kulia haliendi, kutwa kujitoa tatu, wengine wajenga miliboni kuvaa na maeleni, mwisho wa siku wakienda upande mwingine unaona nang'aa.
Mo kama sema mtu hapo.
Maana yake ni nyota ambazo haziendani na hizi timu. Ni washauri viongozi wengi. Sasa hivi sisi Yanga usajili wetu unaendana na tamaduni zetu za Kiafrika. Huwezi kuja kuchezea Yanga kama huna nyota na hii timu. Haiwezekani wewe nyota yako ya kenge uje huku kwa watu wa ng'ombe, utakuja kutuletea matatizo. Manake muda wote utakuja kuliwaliwa tu na watu wengine.
Kwamba mnaangalia nyota.
Ni mwendo wa kuangalia nyota. Kama nyota yako haina vinasaba na klabu yetu, hauwezi kucheza kwenye hii klabu. Tutakutazama, tutakuacha.
Chief Kizenga, tukitoka huko tuje kwenye matamasha makubwa kabisa ambapo moja itaanza tarehe 8 na jingine tarehe 9. Young Africans wao wanaanza wiki ya mwananchi kule Katoro. Wamealikwa kule Katoro kwa bwana GSM wa Katoro.
Tumejiandaa na tuko tayari. Wana Katoro, wana Geita, Mwanza, kanda ya Ziwa, wana Yanga tunakuja. Tutakuja wengi kweli kweli. Nadhani baada ya excom ya mkutano mkuu tarehe 2, usiku wake msafara unaanza Jangwani pale Katoro, mtupokee na tutakuja kufanya mabalaa kweli kweli kuelekea wiki ya mwananchi ambayo itakwenda kufanyika tarehe 9. Wana Yanga tujiandae kwa mengi, kwa sababu tuna jezi ambazo zinazokwenda kutambulishwa huko Katoro, hatari ya Mungu. Uzinduzi unaokwenda kufanyika kwa ajili ya wiki ya mwananchi, hatuwezi kuongea sana. Katika Afrika hii na Tanzania, sisi ni watu wa kuigwa, kwa sababu tokea Yanga aanze kuingia kwenye mfumo wa kibiashara la jezi na matamasha mbalimbali, hatimaye tumeweza kuwa baba lao. Kuna watu wanatamba hao ndio wameanzisha ya matamasha, lakini inawezekana ukatangulia mbele na baskeli la barafu, alafu jua nikaa nalo mimi nikikumulika unaendelea kumumunyika, mwisho wa picha Yanga endelea kubaki kwa mbele. Wana Katoro, tunakuja Katoro, mtupokee na mjiandae, kuna big surprise za kutosha. Hatawaangusha kuelekea kwenye msimu mpya. Tumejipanga, tumejiandaa. Na hao wanaenda kufanya tamasha lao tarehe 8 la vikoba, watajua wenyewe, maana timu imekaa kausha damu, ina madeni kufuru wa Maulana, mpaka sasa hivi wanaamua kuzoazoa tu. Wazazi wa maana wengi hawezi kukaa katika timu kama hiyo.
Tumalizie na hili, wanatamba sana kwamba mwakani tena yani mnaosema nyinyi itakugeukieni, watapita tena pale Jangwani kama kawaida. Tena hiyo ameweka nadhiri kabla ya miezi 10.
Uzuri wa Simba Sports Club wanapotaka kufanya, yani msimu unapotaka kuanza, kipindi cha usajili kwanza, kwao ndo wanakuwa wana celebrate, inakuwa kwao ni furaha, wanakuwa wana enjoy kupita maelezo, kwa sababu hili ndio kombe lao.
Tetesi nyingi, maneno mengi, mwisho wa picha sasa wale wachezaji wakiingia kwenye pitch ndo balaa linapoanza hapo. Mimi ni kupromise bro. Kila msimu Simba Sports Club anakwambia sasa mwaka huu mtatueleza. Mwisho wa msimu bingwa anabaki kuwa nani? Yanga Afrika. Kwa hiyo sasa maneno yasiwe mengi. Tukutane kwenye pichi, tuanze msimu mpya, tutajua. Kuanzia tarehe 12 mtatufahamu vizuri Yanga ni nani na Simba ni nani. Tumejiandaa, tumejipanga. Sisi wale wazee wa Vinyesi FC hawezi hata siku moja sisi kutufanya tukaanza kukaa kuwawaza. Cha kwanza kabisa tunamaliza mambo yetu. Cha pili wajiandae kisaikolojia. Agasti 12 watakwenda kupata kipigo cha mbwa koko.
Shukrani.
Asante sana. Mpaka robo finali ya CAF Champions League, lakini kwa kikosi ambacho tulichokuwa nacho na hiyo surprise ya watu wawili, kuna jambo zito sana linakwenda. Leo ni birthday ya president. Na imani kabisa birthday hii ya rais. Kwanza nimtakie kila laheri. Wanayanga tunamuombea kwa sababu yeye ni kipenzi chetu wanayanga, na vile vile ni kipenzi cha ndugu zake na familia yake. Nina imani kwa sababu leo ni siku yake ya kuzaliwa, atakwenda kutugea zawadi ambayo tutafurahi. Sitajua muda gani, kama itakuwa ni mchana, jioni au usiku mkali. Ila nina 100% siku ya leo haipiti hivi hivi. Lazima rais wetu kwa kutimiza miaka yake kadhaa atakwenda kutogea zawadi ya surprise ya water player ambaye atakuja kujoin na kuungana na timu muda si mwingi. Yule Mbwido anaimba singeli tofauti wao ni kwa sababu yule Dumbia ni Mbwido aliyochangamka kwa sababu au mnachanganyikiwa na Veve Bleach. Jamani,
Osimhen anamjua.
Nasema hivi, Bleach mwacheni apake Pacome Peodoh Zouzoua. Ndio mtu pekee aliyeingia katika nchi ya Tanzania kupitia bleach yake ameweza kuwaka na kuonekana water player mpaka muda huu watu wanamuimba Afrika hii. Tusipende kuiga vile ambavyo havina msingi wowote. Ukiangalia yule jamaa tumemuona kabisa mfano wake pale Rwanda kwa mambo anayoyafanya. Nishawaambia mabeki zetu kina Dickson Job, Kamanda Baka, ukiangalia kina Musa wale, ukija huku pia unakuja kumkuta Bakari Nondo Mwamnyeto wa relax. Simba wana wachezaji wa kawaida, Simba wanaokota okota. Waache endelee kuzoana zoana, na tunasikia wengine wako huko wanawafanyia trial. Sisi level kumfanyia mtu majaribio tumeshavuka level hiyo. Nadhani kwa